Paul Kirobi, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ametishia kuwaongoza Wakenya kutolipa ushuru iwapo siasa za uhuni na unyanyasaji wa kisiasa zitaendelea. Gachagua aliyezungumza kutoka nyumbani kwake Wamunyoro alidai kuwa Rais William Ruto anatumia mamlaka ya kitaifa ya uchukuzi na usalama wa barabarani NTSA kukusanya ushuru kinyume na sheria. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amefokea Gachagua hii leo akimtaja kama mhuni nambari moja humu nchini.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na waziri wa usalama Kipchumba Murkomen wamerushiana cheche za maneno hii leo, huku wakinyosheana vidole vya lawama kuhusiana na masuala mbalimbali yanayolikumba taifa. Semi za Gachagua za kulenga kuongoza Wakenya kususia malipo ya ushuru kwa madai kuwa Rais William Ruto anatumia mamlaka ya kitaifa ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA kujitajirisha kwa ajili ya kampeni ya uchaguzi mkuu mwaka ujao 2027 ziliibua hisia kutoka kwa Waziri Murkomen.
Na mimi niseme pia, tukiendelea mbele, huyu William Ruto akiendelea kuhangaisha sisi na vita, akiendelea kulete fujo na kuua watu, sisi hatutapigana yeye na fujo. Mimi nitatoa agizo katika Jamhuri ya Kenya, Wakenya wasimamishe kulipa kodi mpaka William Ruto akuwe na adabu. Sasa ameweka magari zote, ako pale NTSA, ameleta kampuni yake na mtoto wake ambaye ndiye itakuwa naokota pesa. Amesema ati magari yote ya mwaka 4 atipelekwe inspection, kila mtu alipe 20,000. Hiyo ni zaidi ya shilingi bilioni 10 ambaye William Ruto anataka ya kufanya siasa. Mimi nataka niambie watu wetu wote Kenya nzima, mtu yeyote asikubali kupeleka gari yake inspection na kutoa pesa kwa William Ruto.
Waziri Kipchumba Murkomen akizungumza katika kaunti ya Elgeyo Marakwet amemtaja Gachagua kama mhuni nambari 1 na kudai kuwa alikuwa anakusanya vijana hapa Nairobi kuzua fujo wakati wa makumbusho ya pili ya vijana wa Gen Z.
Mmoja ambaye ni goon number 1 kwa Kenya, ambaye ni mkora namba 1, ambaye ni mtu ambaye kwa kichwa yake he has a twisted mind, a twisted tribal mind, na anatembea na goons, ni mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Huyo mtu kabisa aamini systems ya government. Yeye unaona ananiongelelea kila wakati kwa sababu anajua ninamjua vizuri sana. Mimi nataka kuambia Gachagua, tutaonana macho kwa macho na wewe.
Gachagua naye akiwashukuru vijana wa Gen Z kwa kusikiliza ushauri wake wasitokee barabarani kuandamana kutokana na njama fiche ya serikali aliyodai ilitoa shilingi milioni 2 kwa benki kufadhili wahuni.
Huyu William Ruto na Kipchumba Murkomen walikuwa wamepangia sisi vibaya sana. Walikuwa wamepanga karibu watu 10,000 wauawe hapa mlimani. Walikuwa wametaka kuharibu biashara zetu zote, ati ndio sisi tumuinamie, tuinue mkono, ati ndio jamii niketishe chini iniambie Rigathi, huyu Ruto atatumaliza kama jamii, wachana na yeye aendelee miaka ingine 5, kwa sababu walikuwa wanataka kuuzia watu wetu uoga. Na hiyo maneno yote, unajua huyu Moses Kuria alikuwa advisor yake ya mambo ya uchumi, akajifanya ametoka kazi, akabadilishwa kazi. Moses Kuria is the advisor of William Ruto on how to persecute the people of the mountain and force them into submission.
Murkomen naye akichacha zaidi na kusema Gachagua tangu akiwa naibu rais alikuwa na magenge ya wahuni ambao walivamia shamba la rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kuiba kondoo.
The reason why Gachagua fears me is because I know him. And I know that he is the father of violence in our country. Lakini pia mimi najua ni mwoga. That is why mimi najua vile ya kutreat na yeye. Umewahi kuona Gachagua amekuja maandamano? Umewahi ona yeye kwa maandamano? Sasa anakaanga huko nyuma akituma watoto ya watu. Mwambie ajaribu akuje street. Yeye anajifanyanga ati oh, yeye ame take over. Yeye sasa ni kama tinga. Wewe ni tinga wapi? Tinga akiwa karibu 8 years alikuwa kwa barabara mbele na tear gas. Wewe hujawahi hata toka kwa nyumba yako, unaenda kujificha chini ya kitanda na unaambia Mama Dorcas angalia nje kama kuna mtu ametoka. Wewe ni mwanaume ya wapi?
Apol Kamau, TV47.